Hapa tuna hadithi inayosema kana idha qama yakhtubu akhadha asa fatawakkaa alaiha wa huwa ala almimbar, alikuwa akisimama kuhutubu anashika fimbo, anabeba fimbo akiitegemea, wa huwa ala almimbar. Hadithi hii ukiangalia twaipata wanavioni wa hadithi wasema hadithi hii neno wa huwa ala almimbari la asla lahu bihadhihi ziyada. Kwa hivyo inaonekana kwamba hadithi hii, hili neno la ziada hili wa huwa ala almimbar halipo katika, halina asli. Na hadithi nyingi zilizokuja katika kuonyesha kubeba fimbo Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya mimbar, utakuta ni hadithi zimepata udhaifu na zimeelezwa na wanavioni kuwa hadithi hizi ni dhaifu,
Lakini wanazuoni wana kaida katika mustalahul hadith. Hadithi dhaifu ni wakati gani haitumiki? Hadithi dhaifu haitumiki ikiwa haikupata moja kati ya sharti tatu, na hawa mabwana wazielewa. An yandariga tahta aslin ma'mulin bihi itatumika. Hadithi kama ile alla yashtadda dhufuhu itatumika. Hadithi kama ile haitotumika ikiwa ni muaradun bihadithin sahihin, ikiwa la yuaradhu bihadithin sahihin itatumika. Kwa ajili hiyo wewe unapoangalia hadithi ukasema dhaifu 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 dhaifu, sasa hiyo hadithi sahihi utakwenda kuipata wapi? Na ni kama mlivyosikia jana, mpaka Bukhari na Muslim na wote wamekuwa wakitolewa kwamba hadithi zao ni dhaifu. Hii ni kwa sababu ndugu zetu waangalia hadithi kwa upande mmoja. Masala ya hadithi, ikiwa mwataka tuje tuchambue hadithi, twataka mtu akituambia hadithi ni dhaifu atwambie udhaifu wake umekujaje, usitwambie tu ni dhaifu. Kama ni kilima cha dhaifu yoyote aweza kukisema. Sema je, ni dhaifu almatni au ni dhaifu sanad au ni dhaifu katika yote mawili. Ukitufanyia hivyo ndiyo insafi katika ilmu na watu watafaidika zaidi, kwa sababu utakuwa umezungumza kitu ambacho mwenye elimu atakuwa ameelewa umezungumza kitu gani.
kama hadithi inayotokana na Albara bin Azib huwa Mtume sallallahu alaihi wasallam annahu nuila yawm al-Eid qausan yakhutubu alayhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa siku ya Eid alipewa fimbo au qaus ili akhutubie. Hadithi hii utaikuta imeelezwa, imepokewa ni Abi Shayba na Ahmad wa Tabarani, na ndani kuna Abu Junabi na ismuhu Yahya ibn Abi Hayya, huyu ni dhaifu. Qala al-Hafidh fi at-Taqribi dha'afuhu likathrati tadlisihi, huyu ni dhaifu, amedhoofishwa na wanavyoni wa hadithi kwa wingi wa tadlisi yake.
Hadithi ikiwa ni dhaifu, hii ni dhaifu, hupokewa kwa aujuhi. Waweza kuwa wanazuoni wengine wakasema ni dhaifu, wengine wakasema ni hasan, wengine wakasema ni matruk, wengine ni sahihi. Kwa hivyo hadithi haiji upande mmoja. Mtu atakaelewe sana ilmu alhadithi, mustalahu alhadithi. Wewe ukisema ni dhaifu dhaifu, ni kama namna zilizoelezwa hadithi nyingi hapa za Albani, amezifanya dhaifu dhaifu dhaifu, na tukikuonesha namna zilivyo sahihi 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 utashtuka wenyewe, mpaka kina Imam Bukhari, Imam Muslim. Kwa hivyo neno la dhaifu la dhaifu la dhaifu liondoke fikirani watu, na dhaifu hutumika wakati ambao ikiwa hakuna sahihi. Wewe una sahihi, vunda dhaifu. Hakuna sahihi, ile dhaifu huwa yatumika.
Ma annahu laysa fihi, pamoja kuwa katika hadithi hii vile vile hakuna lolote ambalo limeeleza kana ala mimbarin, kuwa Mtume alipokuwa akiswali swala Idi alikuwa juu ya mimbar. Kwa hivyo ni hadithi ambazo twaziona nyingi ni dhaifu, na kwa kuwa ni dhaifu hatuwezi kutegemea kufanya ibada zetu kwa hadithi dhaifu. Ndiyo sisi twasema hakuna dharura. Ikiwa hakuna dharura ya mtu kubeba fimbo, labda hana udhaifu au ugonjwa, basi hana haja ya kubeba fimbo pindi anapohutubu, kama alivyoeleza hali hizo tatu ndugu yangu aliyetangulia.
Hivi tutazungumza masala ya kusimama imamu na fimbo, hakuna haramu ndani yake. Kwa nini watu kulazimishwa kwamba ili jambo halifai?
Jambo hili Mtume amekataza, jambo hili ni kufuata Mtume, na wewe wajua ni sunna. We kiongozi wa sampuli gani? Na kisha ikiwa watu wamemfuata imamu na wametegemea, wataka kuwaonyesha, wape uharamu wa jambo kama lile. Watu katika msikiti huu wataka imamu asimame ameshika fimbo, kwa sababu ndivyo alivyokuwa Mtume akishika. Wewe hutaki kushika, watakuambia haifai. Wape hadithi kwamba ni haramu, lakini usiwatoe watu kuonyesha jambo hili halina maana, jambo hili ni kadhaa. Hapana, mpaka uwe na hadithi ya kuonyesha ni haramu, na ikiwa hakuna huwa hakuna. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama, sote tukubaliana, imethubutu Mtume sallallahu alaihi wasallama kuhutuba amebeba nini? Fimbo. Sasa iwe ni juu ya mimbar, iwe ni chini ya mimbar, iwe kwenye kigogo, imethubutu kwamba Mtume amebeba. Je, kuna hadithi ya kukataa kwamba Mtume hakubeba? Iko hadithi? Twashindania nini? Almuslimuna ala shurutihim, Waislamu wana sharti zao bana. Jamanini, lazima tuelewane vizuri kwamba masala haya yanayovutana ni masala ambayo kwamba ni sunna. Kwa hivyo usije ukawapotosha watu mahala ambapo kwamba hapako.